Yes, ni msanii ambaye anafanya vizuri sana kwa Tanzania, East Africa pamoja na Afrika kiujumla wake. Msanii ambaye kwa sasa hivi anaonekana kama mfano, kama msanii wa mfano kimafanikio, aina muziki ambao anaufanya, lakini pia hata aina ya maisha ambayo anayaishi, lakini pia namna ambavyo anafanya kazi yake, investment ambazo anazifanya sasa hivi katika biashara zingine apart from music pamoja na issue kama hizo. Ni baadhi ya mambo ambayo yameinspire watu wengi sana, na naweza nikasema kwamba nathubutu kusema kwamba msanii huyu ni msanii ambaye achana na kina Professor J ambao walianza kutengeneza nyimbo ambazo ziliwafanya watu wazima masikio, macho pamoja na ubongo ufunguke, waone kwamba huu si muziki wa kiuni, na kuanza kuruhusu vijana wao of course kuingia katika muziki huu. Msanii huyu ni mmoja kati ya wasanii ambaye baada ya kuja hapa katikati, baada ya watu kuanza kuona mafanikio yake na namna ambavyo anafanya kazi zake na the way ambavyo anajiexpress kwa watu ama kwa jamii na issue kama hizo, alileta mapinduzi, ni kama alifanya mapinduzi fulani ya kufanya watu waone kwamba sasa hivi sasa muziki ni biashara, tena sio tu biashara bali ni biashara kubwa ambayo kama ukiweka akili yako, ukaweka nguvu zako, ukaweka kila kitu chako hapo, basi at the end of the day unaweza kubadilisha kabisa maisha yako na maisha ya watu ambao wanakuzunguka. Namzungumzia Diamond Platnumz, namzungumzia Nasibu Abdul ambaye kwa sasa hivi ninavyozungumza na wewe yuko njiani pamoja na timu yake kubwa sana wakisafiri kwa treni ya reli ya kati kutoka Dar es Salaam mpaka Kigoma kwenye show yake ya kwanza ya miaka 10 ya muziki wake. Ni miaka 10 ambayo imekuwa ni ya jasho, imekuwa ni ya machozi, imekuwa ni ya damu kwa ajili ya kutengeneza hiki ambacho leo tunakiona na of course leo tunaona kama mfano. Awali nimesema ni mmoja kati ya artist ambao wanafanya vizuri sana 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 na ni artist wa mfano kwa Tanzania, kwa East Africa pamoja na duniani tu, Afrika pamoja na duniani tu kiujumla wake, si ndio? Diamond Platnumz alianza muziki kama utani hivi. Kazi yake ya kwanza, kazi yake ya pili, kazi yake ya tatu. Watu hawakukiona kile ambacho labda pengine leo kinaonekana. Alionekana kama tu artist mpya, kama jinsi ambavyo ilikuwa Bongo Flava ilikuwa inazalisha artist wapya almost kila mwaka, si ndio? Mwaka 2007, 2008, 2009 tumeona artist wengi wapya tu ambao Bongo Flava iliwazalisha. Kwa hiyo Bongo Flava ilivyokuja kumzalisha Diamond mwaka 2009, alionekana tu kama msanii wa kawaida na alionekana kama tu msanii yoyote tu ambaye atakuja, atafanya vizuri katika muziki, anaweza labda pengine asifikie mafanikio makubwa sana, lakini akafanya tu vizuri kwa muda fulani, then baadaye labda pengine akapotea, au kama labda pengine akijitahidi ataweza kusustain kwa muda kidogo, lakini pia baadaye labda anaweza akapotea na issue kama hizo. Lakini imekuwa ni miaka 10 ya back to back, imekuwa miaka 10 ya kukaa pale bila kutoka, yani kukaa pale juu up there bila kutoka. Umeona bana, Diamond Platnumz leo ni msanii wa mfano. Show yake ya kwanza ya miaka 10 ya Diamond Platnumz itafanyika tarehe 31 katika uwanja wa Lake Tanganyika Kigoma, na amechagua mji wa Kigoma kama mji wa kwanza kuweza kufungua show zake hizi ambazo tunaamini pia mwakani zitapata nafasi ya kuweza kuendelea, na atazunguka katika baadhi ya mikoa ya hapa na pale kukutana na mashabiki zake, kurudisha kwa jamii, lakini pia kuwapa burudani. Na show hii imepangilika kweli kweli kwa sababu shamra shamra za miaka 10 ya Diamond Platnumz zinaanzia katika treni ya reli ya kati kutoka Dar es Salaam mpaka Kigoma. Hivi ambavyo nazungumza na wewe, safari imeanza masaa kama 4 ambayo yamepita, na safari imeanzia pale Kamata Shauri Moyo. Wasanii wengi sana, watu maarufu wengi sana wamemjoin, na kikubwa zaidi kutokana kwa mujibu wa interview ambayo Diamond Platnumz alifanya jana kupitia Wasafi TV ni kwamba watu wote ambao wamealikwa, watu wote ambao watasafiri katika treni hii kuanzia Dar es Salaam mpaka Kigoma watasafiri bure ama wanasafiri bure, watakula chakula, watacheza muziki, watakunywa chochote ambacho wanakitaka, lakini pia wakifika Kigoma wataishi bure katika hoteli, watakula chochote ambacho wanakitaka na watakunywa chochote ambacho wanakitaka kwa ajili tu ya kumjoin yeye pamoja na crew yake nzima WCB kufanya show kubwa ama show ya maana pale katika uwanja wa Lake Tanganyika Kigoma tarehe 31. Kwa hiyo tunapokuwa tunapindua mwaka kutoka mwaka 2019 kuingia mwaka 2020, Diamond Platnumz atakuwa na mashabiki zake pale katika uwanja wa Lake Tanganyika, na tunaamini mashabiki wengi sana watajitokeza kwa ajili ya kumuunga mkono, kwa ajili ya kuwa naye, kwa sababu ni moja kati ya artist wenye fan base kubwa sana, wenye mashabiki wengi sana nchi nzima ya Tanzania kiukweli kabisa, na hiyo haipingiki na ataliprove hilo muda sio mrefu kuanzia hivi sasa. Mastaa wengi ambao wako katika safari hii wamekuwa wakiposti picha wakiwa ndani ya treni hii, wakila bata, treni ikiwa imependeza, wakiwa wanacheza muziki, wakiwa wanaenjoy. Wengi wameposti video, wengi sana wameposti video kwenye account zao za Instagram. Of course Instagram imechafuka kutokana na safari hii ya Diamond Platnumz pamoja na crew yake nzima katika safari ya kutoka Dar es Salaam mpaka Kigoma kwa treni. Moja kati ya videos ambazo zimetrend sana ni video ambayo Esma Platnumz, dada yake na Diamond, ameipost kupitia IG account yake akiwa na familia, akiwa na watu wa karibu wa familia ya Diamond Platnumz wakifurahia, wakienjoy, na watu wengi sana wametoa comment kuhusiana na video hii ambayo Esma Platnumz ameipost kupitia IG account yake. Of course alikuwa yuko live kwenye Instagram, kwenye Insta live, ambayo pia baadhi ya watu wamepata nafasi ya kucapture hii video ambayo Esma Platnumz alikuwa yuko Insta live.
Kazi imeanza, tuko live. Tunakula migebuka nini? Tuko live. Tuko live, tuko live, tuko live. Tuko na Mchaga. Mchaga OG. Jamani, asante Mungu anaonekana. Tunaita wameambia tukutane baadaye. Tuko na Ngomasi. Kibulate na Kimami kumbe. Kimami naye jamani. Niache basi nipoe kwanza. Mbona nataka kunicharusha sasa bado hazijafika. Naungulika. Jamani, jamani. Jamani naona twiga. Wewe twiga utaune. Kuna tukasema huyo Juma kujifanya na
Na utamu zaidi wa safari hii ama utamu zaidi wa show hii ya kwanza ya miaka 10 ya Diamond Platnumz katika muziki wa Bongo Flava ni kwamba amejaribu kuwachukua washikaji zake, marafiki zake ama familia ambayo amekuwa nayo katika safari yake ya muziki kwa muda wote wa miaka 10, wakina Martin Kadinda, wakina Kifesi, mpiga picha wake wa kwanza huyu kama unakumbuka Fresh, pamoja na watu wengine kadha wa kadha. Though pia kuna baadhi ya watu wamejaribu kukosoa hiyo situation, wamesema kwamba Diamond kuna baadhi ya watu muhimu sana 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 kwenye safari yake ya muziki amewaacha katika show yake hii ya kwanza ambayo ni muhimu sana, si ndio? Lakini tunaamini kuna show zingine zitakuja na pengine labda hao watu watapata nafasi katika hizo show zingine zitakazokuja za Diamond Platnumz kusherehekea miaka 10 katika muziki wake wa Bongo Flava. Sawa, endelea kuwa karibu na sisi, usisahau kusubscribe, kubonyeza alama kengele kwa ajili ya kupata notification ya kila video ambayo tunaipandisha hapa, lakini pia usisahau kulike, kushare pamoja na kucomment. Na kumbuka kwamba chochote ambacho na comment mimi nakujibu kwa Downtown. Asante.